Unaungana naye mbunge wa Matuga kutoka kaunti ya Kwale, Kassim Sawa Tandaza, ambaye atakuwa akitufahamisha mengi kuhusiana na maendeleo yake katika eneo bunge lake la Matuga, vile vile kuzungumzia masuala ya siasa za kitaifa. Yeye ni mbunge alichaguliwa na chama cha Amani National Congress. Jana tumemwona kiongozi wa chama cha Amani National Congress akiungana na viongozi wengine akiwemo Gideon Moi wa KANU, Kalonzo Musyoka wa Wiper, wa Ford Kenya Moses Wetangula, wakikusanyika pamoja. Je, kuna mkutano ama kuna mshikamano ambao unaandaliwa pale ama mwelekeo ni upi? Ni miongoni mwa masuala ambayo tutakuwa tunafahamu asubuhi hii ya leo. Kama nilivyokuarifu awali, mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Simon Karodha. Bwana Mheshimiwa, karibu sana, labda utufahamishe eneo bunge la Matuga tu liko eneo gani, labda ya eneo la Pwani, upana wake, wapiga kura wako kama wangapi hivi?
Asante sana Suleiman. Eneo bunge la Matuga ni katika yale maeneo bunge ya kizamani kidogo, sio haya ambayo yalibuniwa hivi juzi juzi, na limepakana tu na kaunti ya Mombasa. Ukifika Likoni Ferry, ikiwa umepanda lile feri, likishabwaga tu lile bamba, kilomita 3 ukielekea kwenda Diani ama Lungalunga, unaanza maeneo bunge ya Matuga ambayo ndio Kwale County inashikana na Mombasa County. Kisha unaenda kwa mkono kushoto itakuwa ni bahari. Kwa hivyo eneo bunge la Matuga lina mfua wa bahari takriban kama kilomita 30. Kitambo ufike pale kwenye mto ambao kuna hii shamba ambayo ilikuwa inaleta utata juzi juzi, ile inaitwa ya Darius Mbela. Ukishavuka pale ndio unaingia Diani, ambayo Diani sasa inakuwa ni Msambweni constituency. Kisha kwa ndani ina urefu zaidi ya kilomita 100 kwa sababu tunaenda tunapakana na Kinango constituency, tunapakana na Lungalunga constituency, tena tunarudi tena kupakana na Diani kwa upande wa juu, yani maeneo ya north, ukienda north takriban kilomita 100. Wapigaji kura kwa kipindi kile kilichopita walikuwa 71,000. Kwa hivyo ni eneo bunge ambalo lina watu wa kutosha zaidi ya 200,000, na naona katika huu mchakato ambao unakuja sasa ni kwamba ni katika zile maeneo bunge ambayo yanatarajiwa kuwa kugawanywa na kuwa na wabunge wa maeneo bunge mawili.
Naam, kama ulivyolitaja tu mheshimiwa, eneo bunge la Matuga linaonekana ni eneo kubwa na eneo pana kutoka kama ndilo linalopakana na eneo bunge la Likoni kutoka kaunti ya Mombasa, lije paka Diani Msambweni hapa na liende paka Kinango. Ni eneo bunge kubwa ambalo labda ni miongoni litakuwa linagawanywa katika mchakato huu wa BBI ambao unaendelea. Lakini kwanza tuzungumzie masuala ya ardhi, kwa sababu tukiangalia eneo la Pwani limekuwa likilalamikia pakubwa sana ukosefu wa ardhi, wakazi wake kukosa vyeti vya ardhi. Sijui tatizo hili pia kwako lipo, na kama lipo umelitatua vipi na mikakati mmeweka ni gani?
Mimi naweza kusema sio kwamba lipo, nafikiri kwangu ndio mama yao ya haya matatizo, kwa sababu nimekuelezea kwamba ukishatoka tu Likoni kilomita 3 unaanza maeneo bunge yangu, kisha kilomita kama 8 hivi tayari unakumbana na matatizo ya ardhi, unakumbana na matatizo ya ardhi. Ukiangalia sehemu inaitwa Denyenye pale tayari kuna matatizo ya ardhi, kuna shamba ambalo lina utata ambalo lilichukuliwa na Diani Estate. Upande huu mwingine kuna shamba lina utata la nini Amu Khan. Shamba hili lina utata kiasi cha kwamba kama ninavyozungumza hizi nikizungumza, kuna watu ambao mpaka walikuwa wamevunjiwa majumba wakapelekwa ndani, ikabidi tuwatoe. Kuna kesi ambayo inaendelea katika shamba hili, na ni yale mashamba ambayo yalipeanwa katika hizo zinaitwa leases za 1914 ambazo leases hizi kisawa ni kwamba ziwe zimeisha. Kwa hivyo kwenu utaratibu wa kuona ni vipi zinarudi kwa wananchi, lakini hilo halikuwa. Tuna mashamba maeneo ya Waa ambalo nayo pia yana matatizo, yana utata. Kwa bahati area ya Kombani pale kama unaijua vizuri, bali nakuwa kuna majengo, kuna mashule, kuna ofisi za chifu na polisi. Pia ile shamba ilikuwa ni katika zile shamba ambao wenyewe wanaishi kama squatters. Lakini kupitia kwa katiba hii iliyopita ya 2010 ilipoleta National Land Commission, lile kidogo liliweza kutatuliwa matatizo yake na wenyeji kupatiwa vyeti vyao pale. Lakini kama unajua Kwale County ambayo ndio headquarter ya kaunti yetu, takriban humalizi kilomita 1 tayari Kuna mashamba ambayo pia nayo yalipeanwa kidhuluma, inaitwa Golini Settlement Scheme. Na ni maajabu kwamba mahali kuna watu wa jadi wameishi pale, wamekaa pale, alafu kunafanywa skimu, vyeti vinatolewa, vinapatiwa watu ambao sio ambao wanamiliki ile ardhi. Kumekuwa na vurugu pale, kumekuwa na fujo pale. Swala hili nimepeleka kwenye bunge la kitaifa, waziri akaweza kutoa maoni yake na National Land Commission, lakini nashukuru kamati ya bunge ambayo mwisho wake ilitoa uamuzi kwamba vile vyeti ambavyo vilitolewa vyote ambavyo vilitolewa kimakosa viweze kubadilishwa na wananchi waweze kupata ardhi zao. Lakini kama unavyojua Suleiman, ni kwamba kuna utaratibu sasa wa kiserikali ambapo hapo pia ndio ambapo na mimi pia inanitatizo. Unajua sisi tuko kwa bunge, lakini inafika wakati unapeana kwa ile unaita executive, ambayo ni executive sasa ndio mawaziri na maofisa wake. Sasa hapo kidogo pia imechukua muda kiasi cha kwamba pia inaanza tena kuleta vurugu. Lakini matatizo ya ardhi kwangu ndio naweza sema ndio mama yao. Lakini tatizo hili liko pwani mzima, na ndio maana kwa wale ambao sasa hizi tunazungumzia haya maswala ambayo lazima tuyazungumzia ya BBI, ninafurahi kwamba kuna kipengee ambacho kimefungua tena mwanya wa matatizo haya kuangaliwa upya. Katika ile katiba ya mwanzo kipengee hichi kilikuwako, lakini kilikuwa na muda ambao muda huo uliisha. Kwa hivyo National Land Commission ipo, lakini haina uwezo kama ile ya kwanza. Lakini katika swala hili la mchakato tunalozungumzia sasa hili la BBI, mimi kwangu ni furaha kwamba ingewezekana ingekuwa imepitishwa hata juzi, ndio haya matatizo ya ardhi pwani yaweze kutatulika haraka inavyowezekana, kwa sababu watu wanateseka kusema kweli na swala hili.
Mheshimiwa Tandaza, labda umezungumzia swala la ardhi kujumuishwa katika swala zima la BBI.
Naam.
Je, kwa nini hizi sheria nyingine zisingepitishwa tu katika bunge? Manake ikiwa hichi kipengee kinazungumzia masuala ya ardhi, kama mbunge wewe una uwezo wa kudhamini mswada ule na kuupeleka pale bungeni na kuweza kujadiliwa.
Swadakta, uwezo niko nao, na sio kwamba sijafanya ama sio kwamba hakuna mbunge ambaye amejaribu kufanya, lakini Suleiman na watazamaji lazima wajue kwamba wakati wengine wanateseka, wengine huwa wananufaika kwa ajili hiyo hiyo. Sasa ukiangalia masuala ya ardhi, hasa kwa sisi wabunge wa pwani, hata tukija pamoja tuko wabunge 33 pale ndani pamoja na wale nominated, tuchukulie tu kwamba tutalichukulia swala hili kwa pamoja, tutengeneze mswada, tuende bunge tulijadili. Lakini wengi ambao wamedhulumu wa pwani ni wale ambao pia nao wana wawakilishi wao bungeni ama wenyewe pia wako bungeni, na ukweli ni kwamba wanatuzidi uwezo ukija wakati wa kupiga kura, na tumelizungumzia na tukaona kwamba haliwezi kupita kwanza, na ndio maana nasema sasa ni vizuri limeingia kwa katiba, manake likija kwa sheria haliwezi kupita. Na ikiwa basi pengine ulifuatilia mjadala wa jana tulipokataa katika ile bill ya referendum kwamba hatutaki maswali mengi, na hakika swala hili lingekuwa limewekwa kivyake kwamba watu wakubali ile nguvu ya National Land Commission iregeshwe au la, ni katika yale ambayo na hakika kwa wingi wa Kenya lingekataliwa. Lakini kwa vile sasa liko kwa katiba, na imani na bado na imani kwamba katiba itapita, ndio nikasema swala hili linanipa afueni mimi kama kiongozi kwamba mbali na kuwa nitakuwa nafuatilia kisheria bungeni na kila mahali, lakini pia kutakuwa na msukumo ya kwamba kuna sheria ambayo ni ifuatwe kama vile mwanzo.
Tuzungumzie mjadala wa jana wa bunge kuhusiana na BBI bado.
Naam.
Je, sheria ile kuna mapendekezo ya ile kamati ya ambayo ilileta mswada huo ambao ni kamati ya JLAC ambayo imeleta mswada huo katika bunge, na kulikuwa na ushindani mkali katika bunge.
Naam.
Kuna wale ambao tutawataja ni wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ambaye ni wafuasi wa ODM, na pia kuna wale ambao sasa hivi nitawaita ni wafuasi wa naibu Rais William Ruto ambao wanasisitiza kwamba kunahitajika kuwe na maswali mengi katika BBI kuliko ya swali la ndio au la. Sijui msimamo wako ni upi haswa kuhusiana na hili?
Unajua Suleiman na wasikilizaji wetu, kwa bahati mbaya wengi wanasema hawajasoma BBI. Lakini kama mimi niliyosoma na kuifahamu vilivyo na wengine ambao wameisoma, kuna vipengee vya sheria ambavyo vinanuiwa kubadilishwa takriban zaidi ya 60. Ikiwa basi ni kuwe na kila kipengee kiwe na swali lake, kwa uchache ni kuwe na maswali 60. Sasa sijui ulifanya mtihani mara ya mwisho lini, lakini sasa maswali kama haya ya kuwa unaenda kuchagua, lakini ni uchague vipengee 60, hii ndio, hii la, hii ndio, Mpaka 60 sioni kwamba ni ukweli. Mimi nachukulia ni kama ni ukaidi tu, pengine ya kuona ni vipi labda itacheleweshwa hii BBI ama ni vipi itakiwa kizingiti, lakini swala lolote ni lazima katika swala kama haya ya referendum, ukweli ni kwamba kuna mengine mtu atapenda, mengine hatapenda, lakini mtu atapiga kura kulingana na uzito. Yale mazuri na mabaya ni yapi ambayo yana uzito zaidi? Yakiwa na uzito zaidi, basi utapiga ndio. Na ikiwa kuna mtu ataona kwamba katika mazuri na mabaya, mabaya ndio yamezidi, basi asipige, kwa sababu hata katiba tuliyoko nayo sasa ya 2010 ilipitishwa namna hiyo, na wakati huo haukuwa na swala ya kwamba tutengeneze jarida la peji 3 la maswali tuulizane, manake wakati ule pia ndio ilikuwa na mengi zaidi. Lakini hatimaye watu wakakataa na wengine wakakubali, na ilipopita ikawa ndio katiba. Kwa hivyo sioni kwa nini saa hizi tuwekeane vizingiti ikiwa tayari tuna mfano wa ule mwingine iliyopitia. Ije wanaotaka wapitishe, ambao hawataki wakatae, kisha wale wengi wape. Na mimi ni katika wale wengi ambao nasema katiba ingepita juzi ningekuwa na afueni sana katika sehemu zangu katika eneo bunge langu la Matuga.
Iwapo labda watasisitiza, manake najua zipo sheria, kulikuwa kuna miswada miwili.
Naam.
Kwako wewe mbunge ambao unakaa katika vikao vya bunge, zipo haja kuzishikanisha ile miswada miwili ili kuwe na mswada mmoja bora zaidi wa kuhusiana na kura ya maamuzi?
Naam. Unajua, kwanza tungetaka tuelewe vile miswada huwa inaenda. Miswada, kuna miswada ya serikali ambayo huwa inakuja na yule anaitwa mkuu wa walio wengi, leader of majority.
Amos Kim.
Ule ukija huwa unapatiwa priority moja kwa moja, ule huwa unapatiwa priority kwa sababu ni mswada wa serikali. Mimi kama Mheshimiwa Tandaza, hata kama na mswada wangu ambao ulikuwa pale kuanzia miaka miwili ilipopita, lakini naam.
Kidogo mheshimiwa, tupate taarifa kutoka Isiolo alafu tutarudi tuendelee na taratibu hizo kuhusiana na masuala mazima ya vipi miswada inataratibiwa na vipi inapangwa katika bunge. Tumsikilize hatibu wa serikali Cyrus Oguna ambaye yuko katika kaunti ya Isiolo akizungumzia athari ya nzige ambao wameingia humu nchini kwa takriban miaka miwili sasa hizi, wamekuwa wakiathiri vyakula na kila kitu. Tumsikize Cyrus Oguna.
Counties that have been affected by locust invasion. The county governments have also worked very closely with the national government in as far as the campaign is concerned. I will not forget about World Bank that has also been very, very critical in as far as availing resources and also skills to be able to contain this invasion. You also aware yesterday we saw NYS and KDF, who have also been part and parcel and still are part and parcel of this effort. And therefore, without all the others, of course, I cannot mention everyone, the kind of success that we'll be talking about would not have been possible, really. Today, we are given a briefing about the fact that not many locust swarms are now coming from across those other countries where we know that the locust came from during phase 1 and phase 2. Now, even if they are to come, there are measures that have been put in place to ensure that they are dealt with. And therefore, to start the briefing, ladies and gentlemen, we are here to assess the success and even the stages where the containment efforts have been able to reach as of now. I've mentioned these partners that have been able to contribute significantly to this containment effort, and therefore they have helped the government to be able to put in place various measures, a raft of measures to be able to combat the locust invasion. I'll talk about some the measures. Yesterday we were taken through a number of measures that are used to be able to combat locusts. We're taken through the starting point, which is the loading, and then we're taken through ground spray. But later on in the afternoon, we were taken through the scouting, ground scouting. Today in the morning, we are taken through aerial scouting and also aerial spray. So essentially, you have been able to be taken through the entire value chain of the containment measures. And that, I'll repeat again, could not have been possible without FAO. And therefore, again, to repeat myself, let me just thank them for the contribution that they have been able to make. Additional measures that have been put in place, ladies and gentlemen, is that all that we've talked about could not happen and succeed without the deployment Of certain aircraft that have been made available to combat this locust. We have seen at the back here, we have got a spray aircraft. At the other end, we have got a surveillance helicopter. So in total, the government, together with FAO and other development partners, have been able to put in place about 9 aircraft, 5 surveillance, and 4 spray. Additionally, they've also been able to strengthen and establish new operation bases. During phase 1, some of these bases were certainly scaled down because that phase had come to an end, but they're not completely closed down. So they were scaled down in the eventuality that we experience locust invasion again. And indeed, like, they say that you never know what may happen tomorrow. Locusts did come again, but luckily enough, we had this basis that's already existing. So all that the government, together with the partners, did was just to strengthen them and to reactivate them. So cumulatively, we had about initially 5 bases during phase 1, maybe four bases during phase 1, but we've been able now to add 2 other bases. So in total, we have the 2 that have been reactivated. So we have got Mandera as a new base and Witu as a new base. So the other 4 are Wajir, Isiolo, Garissa, and Turkana. Now, those are measures the government has been able to put in place to combat this pandemic. Sorry, locust invasion. The other one is scouting training. That's to date, and correct if I'm wrong, 1,673 scouts have been trained across the whole country. And they've been able to be very, very significant in as far as surveillance, ground surveillance is concerned. Indeed, the first line of containment is surveillance, because without knowing where locusts are, then you cannot be able to spray them. And therefore, those who are undertaking surveillance activities are very, very critical in these containment measures. Whether it is aircraft surveillance, whether it is ground surveillance, we must be able to sight them in order for us to be able to spray them. But the other thing I want to talk about also is the deployment of technology. Today, we are taken through command and control a center where all information is brought in and is actually analyzed using technology. But even when it comes to scouting, they are also utilizing technology in as far as application is concerned. There's the e-locus 3M and 3G that are being utilized in as far as relay of information to the command center is concerned. And therefore, a combination of these strategies have been able to help us achieve the success that we are going to talk about shortly. In as far as achievement is concerned, when you are there, of course, we did talk about how many swarms have been sighted in phase 2 from the time the first swarm crossing was sighted in the country sometime in November last year until now. We're talking.
Ni hatibu wa serikali huyo Cyrus Oguna akizungumzia mikakati ambayo serikali imeweka kukabiliana na janga lile la ama uvamizi wa nzige katika taifa hili la Kenya, akitaja maeneo ya Mandera, Witu kule Lamu, Wajir, Garissa na Turkana, ambapo nzige hao ni awamu kama ya tatu hiyo wanakuwa wakitoka maeneo ya Ethiopia na Somalia. Lakini pia serikali imeweka mikakati kabambe ikiwemo kuwapa mafunzo watu wa nyanjani ama zaidi ya Wakenya wa nyanjani 1673 ambao watakuwa kazi yao zaidi ni kufanya uangalizi ili kuhakikisha kwamba mahali kumeonekana nzige wale basi wananyunyiziwa kemikali na dawa ili kuwaua, kwa sababu inasemekana wanazaa ama wanazaana katika eneo La Ethiopia na Somalia, alafu wanakuja fanya uvamizi katika maeneo ya Afrika Mashariki, ambapo Kenya zaidi maeneo ambayo yameathirika nimekuarifu ni kwamba ni Mandera, Witu, Wajir, Garissa na Turkana, na tayari kumewekwa mikakati katika maeneo haya ikiwemo ndege zile za kunyunyizia nzige hawa kemikali kuhakikisha kwamba wanamalizwa. Vile vile serikali imeweka mifumo ya kiteknolojia kuhakikisha kwamba inapambana na nzige hawa, kuhakikisha wanapopata taarifa zote zinawekwa katika kompyuta ama tarakilishi, alafu habari zote zinafikia wale walengwa kuhakikisha kwamba wanachukua hatua zinazotakikana. Labda nimhusishe Mheshimiwa Kassim Tandaza kutokana na mikakati hiyo. Najua kwamba katika eneo lake la Kwale hawajakuwa wameathirika sana wao, na najua kama wangefika kule labda pia labda wangekuwa mboga. Sijui labda unaiangaliaje mikakati ambayo inawekwa na serikali kupambana na nzige hao?
Hili ni janga ambalo ni janga hatari. Nzige hawa wangefika kule kwangu maeneo yangu, nafikiri ni kama angekuwa ni kama kusugua kidonda ambacho tayari kinauma, kwa sababu unajua sisi kule tuna mihogo, tuna mahindi yetu, minazi, mikorosho, yani ile mimea yetu ya kiasili ambayo sasa ikiwa ingesombwa na hawa wadudu basi ingekuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini tumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba maeneo haya ya pwani kwa ujumla, isipokuwa huko sehemu za Witu kidogo ndio naambiwa zimeguswa, wasifike, kwa sababu tayari tuna matatizo kibao ya kutosha. Lakini hata hivyo, kulingana na serikali, juhudi zake ambazo zinafanya na pamoja na yale mashirika mbalimbali ambayo sio ya serikali, ni naona wana mikakati ambayo mpaka sasa wanajaribu vilivyo kuona kwamba wananchi wasiathirike. Kwa hivyo ningetu omba vile ambavyo anasema kwamba wameweza kuweka hizi ndege ambazo zinaangazia kuangalia wanaenda wapi, basi kazi hiyo ifanyike zaidi, na wakati wakiona labda watakuwa wanaelekea huku kwangu, ndio wazidishe juhudi maradufu ili wasifike kabisa, lakini waendelee kuwanyunyizia, waendelee kuwafukuza kama vile ambavyo kama ni njia mojawapo, na hatimaye tuone kwamba janga hili halituathiri zaidi. Maanake ukilichanganya na janga la korona na janga la uchumi na janga la ukosefu wa kazi, basi itakuwa ni janga juu ya janga ambayo itakuwa haitusaidii sisi wa Kenya.
Umezungumzia korona na uchumi. Wanafunzi wamerudi shuleni sasa hivi. Sijui kama eneo bunge lako la kule Matuga ni mikakati gani ambayo imewekwa, kwa sababu tunajua kwamba shule nyingi zimefunguliwa zilikuwa na changamoto ambazo walikuwa wanakabiliana nazo, ikiwemo kukosekana kwa madarasa ili kuhakikisha kwamba ule umbali wa mita 1.5 unaotakikana unapatikana. Tayari najua kwako katika eneo la Matuga kuna matatizo ya madarasa.
Naam.
Sijui umeweka mikakati gani wanafunzi wanaporudi shuleni wasijipate katika athari.
Wanafunzi washarudi na walirudi kwa sababu ya maagizo ya Wizara ya Elimu, na ilikuwa niwe hivyo kwa sababu unajua hasa hizi taratibu za masomo pia zinaendelea na umri. Ingekuwa ni janga kuu kwamba mtu amekaa amefikisha miaka 20 alafu ndio ambaye anarudi darasa la 3 ama la 4, itakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hivyo ilikuwa niwe hivyo. Kabla ya corona tulikuwa tayari na matatizo kwamba hasa maeneo yangu bunge ya Matuga nikiingia nilikuwa na upungufu ya zaidi ya madarasa 200. Nilifanya hizo tathmini nikaona nilikuwa na upungufu wa madarasa, yani majengo 200, na hiyo ni sehemu ya shule ya msingi peke yake. Shule ya sekondari halikadhalika kwa constituency eneo bunge langu la Matuga nilikuwa na upungufu pia wa madarasa zaidi ya 40. Na nikawa ninalengeza nguvu zangu zote ya kuona kwamba tatizo hili nilikuwa nimeahidi ifikapo mwaka ujao 2022 niwe nimelimaliza kabisa. Kwa hivyo kwa saa hizi bado tunafanya hizo taratibu katika zile pesa ambazo napata za CDF, za ule mfuko wa CDF, maeneo bunge wa pesa, mfuko za maeneo bunge, huwa sana sana napeleka katika hizo sehemu za mijengo kwa sababu kuna tatizo kubwa. Kuna tatizo la kwamba pengine ukisema hiyo ulikuwa unazungumzia kwamba kuwe na hiyo social distance, kuwe kuna nafasi ya watu kukaa. Kwanza haiwezekani kwa mashule mengi, manake tayari yalikuwa madarasa yenyewe hayatoshi, mengine yako chini ya mti. Na tatizo la darasa ya chini ya mti, japokuwa sasa watu watasema ndio zuri kwa sababu watu wanapata nafasi ya kukaa mbalimbali, darasa hili kukinyesha hakuna darasa.
Kusiponyesha kama hivi ni wakati wa kiangazi ambao ndio tunaita ni kazi kazi hii kusi, majani ya mti yatatoka, kwa hivyo darasa bado litakuwa hakuna, maanake hakuna kivuli. Kwa hivyo pale kusema kweli ni tatizo juu ya matatizo, lakini nimechukua hizo hatua. Hata wiki hii iliyopita Jumamosi nilikuwa pamoja na bodi ya CDF tukiangalia madarasa zaidi yale yaliyokuwa tumejenga, kupeana madawati zaidi ili watoto waweze kukalia na zile nafasi zinazohitajika. Nimejaribu kuona kwamba tunapatia ndoo za watoto kuweza kuosha mikono, lakini ujue bado lazima nikubali na tatizo la maji, maanake unafika wakati unaambiwa okay, ndoo kweli mheshimiwa ipo, lakini sasa maji hakuna.
Maji hakuna. Naam.
Hilo nalo inakuwa ni tatizo jingine, lakini tunajaribu kushirikiana na serikali ya kaunti pia kuona kwamba nao kwa upande wao wanajaribu kusaidia hii miradi ya maji iwe karibu na mashule na wakazi. Swala la barakoa pia limekuwa changamoto. Mwanzo tulikuwa tumesikia kwamba serikali kuu itatoa barakoa, lakini ukweli ni kwamba kwa upande wangu sijaziona, na imebidi sasa nifanye taratibu za dharura kuona kwamba napata mafundi najaribu kuwashonea, kwa sababu ukienda kwa shule nyingi kwangu, hata juzi nilipokuwa kule nyanjani na bodi, watoto hawana barakoa.
Na unajua serikali ilisema kwamba mtoto hana sahara barakoa aregeshwe nyumbani.
Na sasa ukimregesha nyumbani na hana barakoa, unajua hili ni tatizo ambalo linaanzia nyumbani. Saa hizi wazazi hawana pesa, kwa sababu wale wengi waliokuwa wakifanya vibarua tunajua kwamba wameregeshwa majumbani. Tayari kulikuwa na ukosefu wa kazi, korona ikazidisha maradufu tatizo hilo. Sasa ukisema warudi nyumbani ni kama unawakosesha ile nafasi ya kusoma. Isitoshe, kwa yule ambaye ana uwezo inamaanisha mtoto wake ataendelea kusoma. Kwa yule ambaye hana uwezo mtoto wake ndio atabaki nyumbani. Tutakuwa tumesaidiana kweli hapo kitaifa. Na ndio maana tukasema tuna matatizo ambayo ni ya kiasili, kwamba kuna sehemu zingine zilibaki nyuma na zingine zikabaki mbele. Nikiwa bungeni na wabunge wenzangu ambao wananiambia sehemu zingine katika maeneo ya Mlima Kenya wana classrooms ambazo hazina watu. Unaona, sisi tuna watu hatuna madarasa. Wao wanakuambia mtu, wakati nikisoma shule yangu tulikuwa watoto 400. Saa hii nikirudi kwa ile shule niliyosoma ya msingi hawafiki watu watoto 200. Namuuliza, kwani watu hawazaani? Wanasema no, tunazaana, lakini barobaro sisi wengi tu watu ambao tuna makazi, watoto wetu wanaenda kwa shule za kiubinafsi.
Za kibinafsi.
Tumehama Nairobi, sasa kule vijijini ndio watu wamepungua, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza kujikimu katika hali ya maisha ya juu. Kwetu ni hali tofauti kabisa. Kwa hivyo hapo kidogo naona serikali kuu pia, sitaki kuzungumza yale yaliyopita, lakini kwa wakati huu tukija katika haya masuala ambao kulikuwa na ile hazina ambayo ilikuwa nisaidie maeneo ambayo yalikuwa yameachwa nyuma, ni baadhi ya mambo ambayo ningeomba pia serikali itilie mkazo, kwa sababu hata sheria ikiwapo, lakini bado the executive, rais na timu yake ambayo ndio inahakikisha mambo yanafanyika, yaone kwamba mambo kama haya yanafanyika ili kutusaidia watu kama sisi.
Unazungumzia fedha za usawazishaji kama sija Equalization Fund.
Ile ilikuwa Equalization Fund. Unajua saa hizi haipo. Saa hizi haipo.
Nilimsikia juzi Gavana Nanok akisema Equalization Fund hiyo, fedha za usawazishaji kama hazijakuwa zikifikia zile kaunti lengwa vile ambavyo ilikuwa ikipangwa, ikiambiwa kwamba atapewa asilimia fulani, lakini hazijakuwa ikipewa. Je, katika BBI hii Equalization Fund ipo? Na kama haipo, wabunge mnafikiriaje ili muweze kusaidika? Maanake nyinyi mnatoka zile kaunti ambazo zimeachwa nyuma.
Sasa katika hii BBI Equalization Fund imeregeshwa tena. Ijapokuwa hata ile ya mwanzo ilipokuwa hapo ilikuwa ni ifanye kwa kipindi cha miaka 5, lakini ilitolewa mara moja peke yake. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili. Kwanza, sheria iwepo; pili, utekelezaji. Na ndio maana nikasema huu upande wa executive ambao ni upande wa waziri na rais na ma-PS, wakati sheria ipo hasa ya kusaidia wanyonge kama sisi, basi nao waitilie mkazo ili waone kwamba inatekelezwa, zile pesa zinapatikana. Ile ya kwanza tulipata kama milioni 800 katika kaunti nzima, na eneo bunge langu la Matuga likapata milioni 180 mbali na ule mgao wa CDF. Sasa ilikuwa kila mwaka zile pesa zije, lakini kwa sababu labda upande wa executive bado hawataki kutusaidia ndio zikakwama. Lakini kipindi hiki zikirudi, Ndio hapo sasa naona itabidi labda kama ni maandamano, kama ni nini, lakini pesa hizi zitoke, kwa sababu sisi tuna matatizo tofauti kabisa ukilinganisha na wenzetu katika nchi hii.
Mwaka wa kifedha 2020-2021, sijui labda unalenga kujenga madarasa mangapi na kupanua shule ngapi? Maanake najua zile shule zote kubwa katika kaunti ya Kwale zipo katika eneo bunge lako, nikizungumzia wa girls, wa boys, Kwale na Matuga zote ziko katika eneo bunge lako.
Ukizungumzia hizi shule kubwa, mwanzo ndio nikakwambia sisi tuna matatizo tofauti. Mimi ndio na national schools katika kaunti ya Kwale, Kwale High School na Matuga Girls. Lakini national schools hizi ninaweza kusema, na ningetaka waniwie radhi wale watanielewa vibaya, ni kama national school jina. Kwa sababu national school, na si wengine tulibahatika tukaenda national school zile nasema za kisawasawa. Huwezi enda national school ambao haina bara, haina laboratory, hati haina mahali pa watoto kula, haina mpaka sasa Kwale High School, na ni shule kongwe sote tunajua, bado ina upungufu wa malaboratory. Saa hizi tunajenga laboratory moja, lakini ana upungufu wa laboratories ngapi? Tatu. Library hawana. Ukienda Matuga Girls hali kama hiyo. Sasa ndio nikasisitiza kwamba sisi lazima tuangaliwe na mtazamo tofauti na ule wa maeneo mengine. Ukija kwa upungufu wa madarasa, kwa sababu nilikuwa nimekuelezea watazamaji kwamba tulikuwa na upungufu 200 na nilikuwa nimetathmini kwamba kabla tukifika 2022 mwaka ujao tuone tatizo hili limeisha. Nilikuwa kila mwaka najaribu kujenga madarasa yasiyopungua 50. Lakini pia ujue kwamba wakati unajenga yale madarasa mpya, manake nazungumzia madarasa mpya, kuna wale ambao walikuwa na madarasa okay, yapo lakini yanavuja ama yameanguka ama nini. Kwa hivyo bado na upungufu mpaka sasa wa madarasa kama 40 bado. Na malengo yangu ni kwamba baada ya hii budget, kwa sababu bado tuna budget moja ya 2021 2022, niwe ninaweza kutimiza ile ahadi yangu ambayo niliwaambia.
Naam.
Lakini tatizo hili lazima tukubali kwamba kwa sababu limekuwapo kwa muda mrefu, pia tusitarajie kwamba linaweza isha kwa kipindi kimoja. Lakini malengo na taratibu ambazo nimeziweka ni kuona kwamba hili linafanyika. Nimeenda zaidi ya hapo kwa sababu pia tulikuwa na matatizo ya wasichana wetu ambao wanatungwa mimba, wanakosa kufanya vizuri katika mashule. Nikajaribu katika bajeti hizo hizo kuona kwamba angalau kila wadi tunajenga shule moja ya boarding, ya bweni, hususan kwa watoto wasichana katika primary schools, katika shule za msingi, sio katika shule za upili. Na hili nalo pia naona limefika kiwango ambacho limesaidia sana ukilinganisha matokeo hata vile yanavyokwenda, isipokuwa haya ya corona hatuna uhakika yatakuwaje, lakini kwa sababu corona iliathiri kila mtu, bado na imani kwamba tutafanya vyema zaidi kuliko pale mwanzo nilipochukua hatamu katika eneo hili bunge la Matuga.
Labda tatizo la wasichana wadogo kutungwa mimba katika eneo la Pwani, kwako wewe ni nini ambacho ni chanzo cha jambo kama hili kuonekana likisambaa sana?
Naam.
Maanake lipo Kwale, lipo Kilifi, lipo katika kaunti kadha wa kadha katika eneo la Pwani.
Hili ni tatizo ambalo huwezi kuliambia tu tatizo moja, kwa sababu kwanza ni lazima mzazi achukue majukumu yake, na tukubaliane kwamba kuna wazazi wengine bado mpaka sasa hawajachukulia majukumu yao vilivyo, hasa ukija kwa upande wa elimu. Hili jambo mimi linanihuzunisha kwamba karne hii bado kuna wazazi wangu ambao kwa ujumla ni wa pwani hawajachukulia jambo la muhimu na ile jambo la elimu na ule umuhimu ambao inahitajika. Sasa utakuta mzazi hana ule motisha, hampatii motisha mzuri, hampatii mwelekeo mzuri. Manake utampata mtoto huyo huyo yuko shule, huyo huyo ndiye ambaye ameambiwa aende harusini, huyo huyo ndiye ambaye anaenda wapi. Na unajua maharusi kwetu ndio asili yetu. Na ukifika ni watoto wadogo. Nikizungumza ambiwa we mheshimiwa tuache bwana, sisi lazima. Mimi huhuzunika wakati mwingine unaenda shule ya upili, unapata mwalimu mkuu anakulalamikia ati mzazi alikuja kuomba mtoto wake na hali masomo yanaendelea, kwamba ni lazima ende nyumbani manake kuna harusi ya mtoto wa mjomba wake ama mtoto wa shangazi lake.
Ya mdogo wake.
Na mwalimu akikataa anasema jamii inamchukulia vibaya kwamba mwalimu hapendi jamii ya pale mahali. Sasa mambo kama haya ni mambo baadhi ambayo kwa moja ama nyingine inachangia.
Naam.
Alafu pia sehemu ambazo unajua kuna swala kuwa watoto wanawekwa wanatungwa mimba wakiwa primary. Hilo ni tatizo la miundo msingi katika sekta ya elimu. Unajua kwetu bado tuna shule ambao mtu inabidi atembee karibu kilomita 5-6 ndipo afike kwenye shule. Hii inamaanisha kitambo afike standard 1 ni mtu ambaye labda na miaka tayari 8 ama 9, kwa sababu ule umbali wa pale mahali. Sehemu zingine hakuna matatizo hayo. Sasa unajua kule kuchelewa kwenda shule pia mtu anabaleha akiwa bado yuko primary. Sasa hii pia inakuwa ni changamoto kwa sababu inatakikana wakati mtu akibalehe awe labda anamaliza form 4 ama at least yuko secondary. Sasa pale kuna counseling, kuna miundo msingi mengine tofauti, sio kama ile ya primary. Kwa hivyo hii miundo msingi ya kwamba shule zetu bado watu wako haziko karibu karibu, na kwa bahati mbaya sasa nayo elimu, Wizara ya Elimu saa hizi imetoa ilani kwamba hawataki kujengwa shule zingine mpya. Kwa hivyo ni kama tunalengwa sisi, tayari tuna matatizo, shule ziko mbalimbali, watoto hawawezi kufika wakiwa wadogo. Pengine tungejikakamua tukasema kati ya kilomita 7 acha tuweke moja hapa katikati angalau zipungue. Wizara ya Elimu anasema pia tusiongeze, lakini hali ilivyo bado ni lazima tujikakamue, kwa sababu tupende tusipende, mtihani utakaofanywa kitaifa ni huo huo mmoja. Kule ambao tutatafuta kazi ni pale pale. Kwa hivyo sisi viongozi, mimi pamoja na wenzangu, inabidi tutilie mkazo zaidi, wazazi wachukue majukumu yao, sisi ambao tunatakikana tuweke miundo msingi, tuweke miundo msingi yetu, na walimu hali kadhalika pia nao wachukue majukumu yao, ambao kwa kipindi hiki mimi nawashukuru wamejitahidi vya kutosha, walimu wa eneo bunge langu la Matuga.
Na, ni tubadilishe gea sasa, tupige siasa ambapo ni nyumbani kwako zaidi.
Naam.
Tuangalie siasa za taifa unaziangaliaje saizi? Ni moja ya maswali ambayo nimetumiwa katika ukurasa wangu wa Facebook na Boni Mutai. Anauliza, muulize mheshimiwa anaziangaliaje siasa za kitaifa sasa hivi na pia hali ya utendakazi kati ya rais na naibu wake.
Mimi ni mbunge na nilichaguliwa na chama cha ANC. Rais na naibu wake walichaguliwa kwa chama cha Jubilee wakiwa na manifesto yao. Mimi nikiwa kwa chama cha ANC siwezi kuingilia sana kwa ndani nijue walikuwa wamepangana vipi, wataachana vipi ama wataendelea vipi. Hii itakuwa sasa ni kama nadhania, lakini ukweli wao wenyewe wanaujua zaidi. Lakini kwa kifupi ni kwamba ikiwa wewe ni naibu, sheria iliyoko ni kwamba karibu kazi zote ambazo unazifanya ni zile ambazo rais amekupatia, na rais asipokupatia hajavunja sheria. Hakuna sheria, unajua ukisoma katiba iliyoko. Kwa kifupi, naibu atapatiwa majukumu na rais. Asipompatia hajavunja sheria. Akimpatia zaidi pia hawezi sema mbona unalumbikiza majukumu na mimi naibu. Pia hivi. Kwa hivyo mimi na imani wao wenyewe ndio ambao wanajua zaidi. Na ukija katika ngazi ya kitaifa, tukizungumzia tukienda hizi siasa za urais za 2022, ningetaka niwashukuru wa Kenya kwa sababu sisi wenyewe wa Kenya tukubaliane kwamba tunapenda siasa. Sisi kuanzia wakati ule nilipochaguliwa tu, kuna wengine tayari walikuwa nafikiria 2022 kuanzia hii ngazi ya ubunge.
Kwa hivyo hata kule kwako tayari kuna mtu alianza kampeni pia.
Na kawaida huwa iko hivyo. Wakenya yani wako hivyo. Hakuna wakati wanasema sasa tumechagua, wacha tupumzike, baada ya miaka miwili ndio tuanze siasa, hakuna. Na hili kadhalika pia ndivyo ilivyo katika ngazi hii ya kutafuta urais. Lakini bado Kenya niendelee, na sioni kwamba siasa inaweza fanya watu wasiendelee, kwa sababu nimezungumza kwamba siasa ni upande kama huu wetu sasa, wanasiasa legislature tunasema, lakini wanaopanga mikakati na kutekeleza ni executive. Ni ule upande ambao sasa kama nilivyosema kuanzia rais, mawaziri wake na nini, wakati sisi tukishawapatia pesa ikiwa ni wajenge barabara, sioni sababu wasijenge hati kwa sababu kumefanywa mkutano wa siasa watu wakasema hivi.
Naam. Serikali tendaji, naam.
Hilo halimo kabisa, halizuii mambo kama hayo kufanyika. Siasa inaharibu wakati sasa tukianza kuzungumza siasa chafu ya uhasama, ya ukabila, ya kuanza sasa kutishana. Sasa unajua wakati huo ndio inakuwa sasa inazuia maendeleo, kwa sababu kama hakuna usalama basi moja kwa moja maendeleo hayapo. Lakini kwa mtazamo wangu, Wacha anayetaka kugombania kiti cha urais atafute, lakini pia isifike wakati wa kuwa watu wataanza kutishana na pengine watu waanze kuogopa na kuleta ghasia. Hilo ndio ambalo kwangu ningeomba wale ambao wana uwezo wa kuleta ghasia safari hii wasituletee hizo ghasia.
Tumeona jana kiongozi wako ANC Musalia Mudavadi akiwa na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi wa KANU, viongozi hawa vyama vinne vikubwa hapa nchini Kenya, wakiwa katika kampeni kule Kabuchai, wakisema watafanya kazi kwa pamoja.
Naam.
Huu muungano na uangaliaje? Ndio muungano mpaka mwisho ama ni tisha toto tu ya kwanza saizi?
Unajua, kwa siasa huwa tunasema siku moja ni muda mrefu sana. One day is a very long time in politics. Na kwa wakati huu ambao tunazungumzia mwaka mmoja takriban na nusu, basi ndio muda mrefu zaidi. Nina imani kwamba miungano itafanywa, ipo uwezo wa kuvunjika, upo uwezo wa kuifanya tena. Na katika miungano hii Suleiman, mimi nakwambia sisi wa Pwani, mimi nikiwa mmojawapo, niko kwa NC kama naibu kinara, lakini pia tunajaribu kuona na sisi wa Pwani safari hii, kwa sababu kwengine haijawahi kutokea, lakini safari hii, je, upo uwezekano na sisi pia kuungana sisi wa Pwani, alafu tukaona ni muungano gani ambao tutashikana nao wa kitaifa, kwa sababu usidanganywe, isipokuwa enzi za hayati Moi hakuna tena, sidhani kama kutakuwa na rais ambaye yeye peke yake ataweza kuwa na chama chake kimoja na aweze kuchukua hatamu ya uongozi. Hilo tunalijua, na ndio maana tunasema hata sisi usizungumzie tu muungano wa kinara wangu Musalia na Wetangula na Kalonzo na Gideon. Miungano mimi najua bado itakuja, maanake sisi wenyewe hatujajitosa katika hiyo miungano na bado tunakuja, kwa sababu safari hii nimesema tunataka sisi tuwe jikoni tupange menu, sio kwamba tungojee sebuleni tuletewe kwamba tumepika hiki. Safari hii ndio msimamo wetu. Kwa hivyo na imani miungano itakuwapo.
Umezungumzia jambo zuri la viongozi wa Pwani kutaka kuungana. Nimemwona gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi akisema kwamba miezi 3 ijayo atakuwa anazindua chama.
Naam.
Alafu juzi tukaona kwamba kumekuwa na mkutano wa jumuiya ya Pwani, lakini gavana wako sikumuona.
Naam.
Hii je, kutakuwepo na mshikamano kweli wa viongozi wa Pwani ama itakuwa ni yale yale ya kawaida kwamba wanakuja tu pamoja lakini wengine hawashikani na ndio pale kura ya Pwani inagawanyika?
Mimi kitu ambacho ningeomba kiweko ni umoja wa watu wa Pwani, lakini pia ni lazima nikubali kwamba hakuna wakati wowote ambao watu wote watakuja mahali pamoja, kwa sababu hata hizo sehemu ulizozizungumzia, ikiwa utazungumzia kinara wangu labda wa Western, mwingine ni wa Eastern, mwingine ni wa wapi, bado kuna watu ambao wana maoni tofauti, isipokuwa ni wale wengi. Na ninafurahi kwamba huu mkutano uliofanyika kati ya magavana 6 wa Pwani, 4 walikuwako, wawili ndio hawakuwako. Aidha walikuwa na udhuru, hawakuwa na udhuru, wana maoni tofauti, lakini ile ni ishara tosha ya kwamba wapwani kwa sababu kinyume na hapo hata hiyo ilikuwa halijafanyika. Sisi wenyewe tulifanya mkutano wa wabunge kwa ujumla tuko 33, lakini tuliweza kuwa 26, wengine hawakuja, aidha walikuwa na udhuru ama hawakuwa na hilo jambo. Lakini kati ya wabunge 33 tukibaki 26, hiyo inaonyesha nguvu ya umoja wa wapwani. Jumamosi inayokuja wabunge viongozi wote wa kuchaguliwa tutakuwa Lamu kuzungumzia swala hili. Sidhani kama 100% watakuwako, lakini ikiwa wengi wako pale basi ni ishara kwamba umoja unapatikana, na hilo ndio ambalo kwangu nalipigia upato. Swala la chama kwamba baada ya miezi 3 kutakuja chama nini, kwangu sioni kama kwa upande wangu nalitilia umuhimu, kwa sababu ikiwa ni vyama vya pwani viko, kama tungekuwa hatuna chama cha pwani ambacho asili yake, manake kikatiba huwezi kuwa na chama cha mahali pamoja, lakini tunazungumzia asili ya kile chama. Kama tungekuwa hatuna, sasa ndio ungesema wacha tukitengeneze, lakini tuko nacho. Sijui kama Suleiman unakumbuka kwamba tushawahi kuwa na mgombania urais kutoka Pwani, Daktari Chibule wa Tsuma aliyesimama na chama cha Pwani, kura alizozipata asingetaka kuzitacha katika wakati huu. Kwa hivyo wako watu, viko vyama, Wako tayari waliotutangulia, lakini safari hii mimi naona kitu ambacho kitatusaidia ni umoja wetu. Chama kije kisije, vyama vilivyoko pwani vinatosha, tukitaka kuongezea ni sawa, lakini umoja wetu naona ndio muhimu.
Chibule Watsuma alipoanguka wakati huo
Hakupata kura za kutosha, hakuanguka. Unajua ukimwambia alianguka sasa ni kama ambaye aliumia, si vizuri.
Sawa, umemtetea.
Hakupata kura za kutosha.
Hakupata kura za kutosha wakati huo, alilalamikia jambo ambalo nimekuuliza, kuwaamini viongozi wa pwani.
Naam, naam, naam.
Maanake tatizo la wapwani pia ni kama hawaamini viongozi wao, wanakuta tu saizi wametishatisha tu, alafu baadaye watapotea. Ndio maana hata wakisimama hawawaamini.
Mimi mwenyewe ningekuwa na dhana hiyo kwamba tatizo ambalo tumekuwa nalo kwa muda mrefu wa pwani ni kwamba kila mtu anakuwa ni kibabe kivyake, kila mtu anajiona yeye ni bora. Na ujue wakati wewe hukubali kuongozwa, basi wewe sio kiongozi bora. Lakini na imani kwamba wale waliotutangulia na sisi tulioko sasa ni lazima tuwe tumejifundisha makosa yetu. Kosa letu moja ni hilo la kuwa kila mtu anataka awe mbabe kwa wakati mmoja. Na katika yale mazungumzo ambayo tumeyafanya sisi viongozi, sote tunakubali kwamba hilo ndio lilikuwa tatizo. Na unajua ukishajua tatizo tayari suluhu huwa uko karibu nayo, kwa sababu hutaki kurejelea yale makosa ambayo yalikuwako. Mimi nina imani safari hii kwamba tutaweza kukaa pamoja na hatimaye pia tutaweza kuaminiana kwamba huyu mwenzetu wacha, maanake hatuwezi kwenda sote kwa wakati mmoja tukanegotiate tukaweza kuweka mikataba na wengine. Ni lazima tuwe na wawakilishi, tuweze kuaminiana kwamba fulani na fulani wakiwakilisha wanatuwakilisha kwa nia safi ya wapwani, sio kwa nia yao wenyewe kibinafsi, kwa sababu tatizo kubwa ni lazima tulikubali kwamba hilo ndio limekuwa litukikera.
Labda katika sekunde 30 ama kidogo tu, umalizie kauli yako ya mwisho, manake muda wetu umekatika.
Asante sana. Mimi ningetaka kumalizia kwamba BBI kwa upande wangu na hasa kwa upande wa Pwani itaweza kusuluhisha matatizo ya kutosha. Haiwezi kusuluhisha matatizo yote, na kwa sababu sisi kuanzia jadi tuna watu ambao tunazungumzia majimbo, na majimbo yamekuja kwa mfano ya hizi counties ambazo tuko nazo, na counties ni ziweze kupatiwa uwezeshaji wa kufanya yale ambayo yangetusaidia kutoka asilimia 15 ikifika asilimia 35, na taratibu zimetolewa kwa zile hesabu kwamba zikifika pale, kama kaunti yangu ya Kwale sasa saa hizi tunapata bilioni 7 na nukta, tutapata bilioni 11 na nukta, bilioni 4 zaidi. Sasa na kaunti zote za pwani zitapata mgao ambao utaongezeka. Hakuna, sioni sababu kama sisi tutaipinga. Na pia nawaomba wale ambao walikuwa nafikiria kwa waipinge, hata kama kwao hawana shida, ndio maana hawataki kwamba pesa ziende mashinani nyingi, watukumbuke kwamba sisi tuna shida, wakubali tu kwa niaba yetu. Wao waseme sisi tungeachwa peke yetu tungeikataa, lakini kwa sababu tumejua kuna wenzetu wa pwani wana shida, na imani pia wa maeneo ya North Eastern pia hali kadhalika ni yetu, waseme wacha ipite ile hawa wenzetu nao wapate afueni.
Shukran sana. Ni mheshimiwa huyo kutoka Matuga, mbunge wa Matuga Kassim Sawa Tandaza, akitupatia maoni yake, kauli zake, maendeleo yake na malengo yake ya kaunti ya eneo bunge lake la Matuga na vile vile kaunti pana ya Kwale ambapo inaenda kufaidika pakubwa iwapo BBI itapita kulingana na kauli yake, akisema sasa hivi akipata bilioni 7, ikiwa itapita BBI itafika takriban bilioni 11. Hiyo inamaanisha kwamba maendeleo zaidi katika eneo bunge lile. Na kufikia hapo sina la ziada ila kutia kikomo. Jina langu ni Suleiman Yeri, tukutane wiki ijayo.